Hakuna. Ushindwe.
Baby, nikiona hichi kibaba ndio yule babangu ambaye nilikuwa nakuhadisia.
Ala.
Yaani mundani kwetu, yaani eka eka. Yaani kuna vituko mundani kwetu kuanzia FK kila kitu kimeharibika.
Nyinyi sasa hivi mchana kweupe mnapigana mabusu hadharani. Nyinyi ni Samson na Delila au Adamu na Eva? Na isitoshe jua kali. Wewe baba una geto, labda ukamchukua ukampeleka kwako mkabusiana we. Mkimaliza hapo kila mtu akafanya mambo yake. Maka katika miukuta ya watu hapo ukuta umeanguka, mnafanyeje?
Kwani wamesema unanitaka? Hivi unavyojiangalia na huo ufupi wako na huo weusi wako na hiyo sura yako, yaani sura yenyewe tu kwanza, tafadhali nipigie. Una hadhi ya kuwa na mtoto kama mimi? Yaani niangalie kwanza. Nitazame.
Ah, Faza Kipala. Asante kwa ushauri.
Ah, bwana, mimi nikwambie kijana wangu, kwa sababu mimi huyu ni binti yangu namjua vizuri. Huyu ni mwanangu, nimemlea toka yupo mdogo mpaka hapo alipofika. Baba hao amekufa, ameniachia mimi hawa, huyu akiwa na miaka 3. Sasa huyu binti yangu mimi ana matatizo kweli kweli. Hapo alipo anaumwa UTI. Nyumbani kuna gunia za Azuma 63.
Okay Father, tumekuelewa. Tutakukuta mahabusu hapo wai. Wewe tuache kidogo tuendelee kupiga na mahabusu mawili matatu, then tutakusalimia.
Na naishi kama mnapendana basi njoeni nyumbani pale, mfuate utaratibu, leteni barua. Mfano unakuja pale katika barua unatia 200,000, mahali tunakwambia milioni 10. Mimi nitakataa kama baba? Siwezi kukataa bwana, sio kukaa vichochoroni, sio kitu kizuri.
Kione. Yaani hata hujielewi, ndio maana mamangu amekuoa. Alafu mimi nakuangaliaga sana jinsi unavyonitakataka. Mara unikonyeze, mara uniambie hiki, mara uniambie hiki, una shida gani?
Mimi nishawahi kukonyeza we? Nikwambie kitu. We kama mtoto wangu kama huyu tu, japokuwa umri tunaweza tukawa sawa, ila mimi ndo nishakuwa baba tena. Cha kufanya kuanzia sasa hivi sitaki nikuone na binti yangu kichochoroni. Sisi enzi zetu huko sisi tulikuwa tukae vichochoroni. Enzi sisi ukimtaka mwanamke unamfuata mpaka kwao, unatuma mshenga anamchumbia. Watoto wa siku hizi mna changamoto sana.
Baby, I love you.
Mm.
Taachana tu.
Love baby.
Njoo kidogo uonje basi.
Ana ukimwi huyo, kuwa makini.
Ndio mzuri huyo.
Kama unataka sema.
Baby basi. Afu ya baba mbona kama hajielewi hivi?
Yaani baby nyumbani ananisumbua. Yaani nyumbani kwetu sasa hivi kuna vituko kama nini?
Unaitaka yako?
Unalilia yako. Baby nakupenda pia yangu tena.
Unadingi? Dingi Kipala.
Oh, mama la mama. Mambo vipi?
Poa.
Upo good? Mbona umejifunika hiyo, sijakuzoea hivyo kabisa?
Unajua nini mpenzi wangu?
Mhm, nakusikia. Vipi, mbona unakuwa kama unajing'atang'ata, unakuwa mwoga? Upo na mimi sasa unaogopa nini?
Yaani baby, kuna kitu nataka nikwambie, lakini sijui kama utanielewa.
Sasa unaogopa nini? Kuwa free, upo na mimi. Sawa.
Kweli utakubali?
Sasa nikatae kwa lipi?
Mi hata siamini, labda nikikwambia ukikubali tu ndo nitafurahi.
Ah, ndo niambie sasa hivi nikubali ufurahi. Maana najua furaha yako wewe ndo furaha kwangu mimi.
Mi nimejifunga hivi ujue nina maana.
Maana gani? Unacheza?
Sio kucheza baby.
Vipi sasa?
Ujue mimi nani.
Be free, usiogope.
Na nini baby, mimi na mimba yako.
Eh? Mimba? Hebu acha masiara yako bwana. Unajua? Acha masiara.
Sasa baby, kweli mimi na wewe tushawahi kutaniana?
Hamna, maana siku nyingine unakuwa kama unakuwa mtu mwenye matani. Kwa unachoniambia ni kweli au unanitania mimi?
Sikutanii, ni kweli, gusa uone tumbo limekuwa kubwa taratibu.
Kweli Mungu mkubwa. Lakini ni ya kwangu kweli au unanitania?
Baby, mimi na mwingine zaidi yako. Au ndio unataka kuikataa?
Ah, sasa nikatae kwa nini? Ukimwona mwanaume anakataa mimba ujue miguu yake ipo sawa.
Sasa dia, usikie nikwambie kitu. Mwenzangu pale kwa mama Puria pale kwa bosi wangu. Aliniita jana, alinikuta jana nimelala pale nje nilikuwa naosha vyombo. Ya akaja akaniita akanikuta nimelala, akauliza, "We vipi, mbona siku hizi sikuelewi?" Nikamwambia mama, hamna, mimi nipo sawa. He, mwenzangu pale ananipa ile otipoti nikaosha, si nikaenda kutapika. He.
Ah, sasa si jambo la kawaida tu kwa mtu ukiwa kwenye hali kama hiyo.
Sikiliza baby, sawa hali ya kawaida, ila mimi sijui nitaenda wapi. Maana yule mama akaniambia kwamba baba akijua kwamba mimi na mimba ananifukuza na sijui nitaenda wapi. Sasa mimi ndio nikuulize wewe, sasa tunafanyaje?
Upo na mimi. Alafu ukiangalia mimi pale nyumbani mtoto wa pekee, ukiangalia pale nyumbani mimi ndo mtoto wa kipenzi pale. Unajua mimi mtoto wa kiume. Kwa wewe toa pressure. Wakikufukuza tunaenda nyumbani.
Kweli baby?
Really?
Nimefurahi mpenzi wangu.
Hata mimi pia. Yaani mimi nimefurahi zaidi ya wewe kunibebea.
Nimeanza safari ya penzi na wewe, usikatishe milele mwanadada. Mungu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Basi tena nyumbani sasa. Sawa.
Nimeanza safari ya penzi na wewe, usikatishe milele mwanadada, Mungu atufikishe. Kutoka kwenye uvuli wa moyo wangu natamka ni wewe.
Angelikuwa kasa ningemla bila tabu, lakini kifurugobe anarudi kinyume nyume. Yeah, kinyume nyume. We zombi, asante. We vipi? Mbona ntumbulia macho kama mlango kabanwa na mjusi?
Kwa hiyo mimi nazunguka mtaani naungua na jua, alafu unatumia plan B, unawaleghai watoto waje kunidhulumu mimi, si ndio?
What do you say? Repeat again.
Mjomba, hii koti langu limefikaje kwako?
Koti gani wewe ambalo unalo? Hmm? Koti gani ambalo wewe umenipa mimi nikupe wewe? Hivi mjomba, kwa nini unakuwa unanifuatilia fuatilia, unanifollow follow sana, kunichokonoa chokonoa? Usione kidogo nimependeza, unaanza kunishobokea shobokea. Wewe uliniambia mimi nisivae manguo nguo yako haya. Nikasema okay, leo nimejitoa, nimeenda zangu kununua pamba. Mimi hii pamba unavyoniona, kuna mtu mmoja ameniuzia, sawa, tena bei che kabisa. Nikasema siachi. Sasa nataka nitoke, unaanza kuleta shobo. Mjomba, kuwa makini.
Ah, mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo? Mwanangu, naona kuna mgeni.
Eh, mgeni wetu bwana.
Eh.
Mgeni wetu nimekutana naye nikamwambia njoo nyumbani kwanza ukamwone mama yako.
Ah. Karibu mama. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Ah, mama, unajua mimi mwanao nishakuwa ni mtu mzima kwa sasa.
Eh.
Unajua na nishakuwa ni mwanaume ambaye amekamilika. Kwa hiyo mama, katika kujampu jampu huko mwanao nikaona sio sahihi, bora huyu nimlete nyumbani uje kumuona. Ehe, yaani mama, kiufupi huyu ni mkweo.
Yaani mimi nimekuza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mama Laimu wa Laimu nimekuza. Laimu mwanangu we. Mbona nimewaziba mdomo mitaani? Walivyokuwa wanasema hapa mtaani, huyo mwanaye Laimu, mbona hatuoni hata mwanamke anakuja? Labda sio riziki. Sasa ndo tunataka tuwaoneshe.
Sasa mama, unajua sisi wasomi tunaga mambo mengi kiufupi, unaona.
Eh.
Alafu sisi sio wachafu kama wengine, washazoea kukutwa vichochoroni, washazoea kukutwa no, wengine hatuko hivyo kiufupi. Alafu mwanao nishachoka kila siku vichakani nyumbani, ah, no, ninakuwa ni sio tabia nzuri. Ah, mimi nilichokiamua mama, nije nikumleta nyumbani nije kutambulisha umjue.
Binti yangu karibu. Unaitwa nani?
Asante mama, mimi naitwa Simbilisi aka Bongera Dada.
Ah, kweli we bonge la dada. Yaani nimefurahi mwanangu kukuona. Karibu, hapa ndo nyumbani. Ah, unakaa wapi?
Mi mama nakaa kule kwa mama yake Napuria kule juu.
Pale hivi yule mdada mfupi mfupi hivi ana kitako kama umemtegesha hivi. Kwa hiyo pale wewe ulikuwa ni msichana wa kazi.
Ndio mama.
Okay. Sasa umeona Mungu amekuona. Umekaa pale umefanya kazi zako, mwisho wake umepata mwenzako. Maisha yanaendelea. Sawa mwanangu?
Ndio mama.
Karibu mwanangu, jisikie huko nyumbani, hapa ni kwako.
Yaani mama umesikia? Yaani mimi nimefurahi sana. Afu hapa kuzuri. Yaani kuzuri kunazidi hadi kule kwa bosi wangu.
Umeona? Umesema malaplapu ndio ulikuwa unaingia nao kwa sehemu ya starehe, watu wanakuta nao, mimi nashindwa kufanya biashara zangu. Na hilo pia umeamua kutuma madogo kwa sababu bado jipya, uje ulinunue ulivae. Naomba koti langu. Wewe una uwezo gani wa kununua hilo koti? Kwa sababu unaishi kibanda chako. Mimi kwanza nitawashobokea watu wa huko nje wenye hela zao kama Mo, Bakhresa, siwezi kushobokea wewe.
Aha. Kwa hiyo hii nyumba ni kibanda. Sasa bwana wewe, naona hivyo vitu nani biashara vyako vinakupa jeuri. Sasa nitakuonyesha kwamba mimi ni mjomba wako. Na siku zote sikio halizidi kichwa.
Mjomba, mimi sitaki kuimba imba taarabu, mimi sio mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume. Unanipa koti langu unipi?
Nasemaje? Sikupi. Alafu cha kufanya wewe fanya.
Kwa mjomba, nitakupiga ngumi 100 sehemu moja.
I say, yani wewe chezea vyeupe, vyekundu vitakuunguza panjuani. Kuwa makini. Wewe zombi. Wewe kulia huko. Pumbavu. Niachie huko. Nanichafua kwanza. Don't touch me. Unanichafua. Pamba kama hii utainunua. Tizame macho yako.
Oya wewe mzee, mimi siogopi hizo ndevu zako. Hata bebe wanazo. Naomba koti langu. Yaani mimi nahangaika naenda Karume kule alfajiri nakosa usingizi, kumbe unatuma watu waje kuniibia. Nitakuvunjia heshima sasa hivi, usinichukulie poa.
Au sio? Sasa wewe ukinivunjia heshima mimi nitakuvunjia mayai. Tizame wapi. Wewe zombi. Haujui?
Mjomba, naomba koti langu.
Nisikize wewe. Sawa? Na nikirudi hapa ndani nitakuonyesha kwamba mimi ndo mjuba, mjubenga. Jeshi, shenzi, Dar es Salaam wewe. Pumbavu.
Hivi wewe mjomba unanichukuliaje mimi? Eh? Nitakuja nikupige ngumi moja ya kelbu kazima sasa hivi hapo niletee kesi. Unyama. Nitakunyoosha. Tunaishi nyumba moja huko. Koti langu nitalipata. Kama sio koti, naiba nguo zako zote na kuuza. Mimi si muuza nguo. Wanangu watazinunua zile hata jioni.
Nimefurahi sana kuona mnapendana, mmechangamkiana. Nimefurahi sana.
Yaani, Laimu mwanangu, nimefurahi mimi leo, nimefurahi mpaka nimefurahi tena mwanangu. Ngoja kwanza niende ndani. Jamani.
Baby, mama yako mcheshi.
Ana ni mamangu anaga mambo mengi. Ni mtu ambaye amepoa, ni mtu ambaye mstaarabu, ni mtu ambaye ana roho mbaya, mtu mwenye upendo na mwenye mpenda kila mtu hapa nyumbani.
Kumbe naye anataka mjukuu.
Sana anapenda sana.
Hey, jamani, familia hii mtanipenda sijui wote.
Tunakupenda wote.
Hivi hapa baby unakaa na nani? Na mama tu?
Niko mimi na mama. Na kuna vidada viwili vimetoka huko ndio vimekuja hapa mara moja lakini wanaondoka.
Natamani nivione na hivyo vidada vinaweza vikawa na roho nzuri kama mama.
Wana roho nzuri sana.
Mwanangu Laimu.
Naam mama.
Ngoja kwanza niongee na mwenzako mara moja. Sawa mwanangu? Sawa. Binti yangu, hebu njoo tuongee kwanza.
Aya mama, nakuja.
Aya mwanangu. Bonge la dada.
Baby, naenda kuongea na mama, sawa?
Sawa, hamna shida.
Be mama.
Binti, nimekuita huku nikuulize swali moja la msingi, tena unijibu kwa vituo. Hii mimba kweli ya mwanangu Laimu?
Ndiyo mama, hii mimba ni ya mtoto wako.
Una uhakika?
Ndiyo mama.
Isije kama umelukaluka huko ukaja kumbambikia mwanangu mimba yake.
Yaani mama, umesikia? Toka mimi nije hapa Dar es Salaam sijawahi kutembea na mwanaume yoyote zaidi ya huyo mtoto wako.
Sasa nakwambia hivi, jichanganye. Nikifanya uchunguzi nikigundua hii mimba sio ya Laimu, Wewe mtoto wewe. Hey, mimi sio kama unavyoniona hivi. Hiki kichwa kingine kimeoza wewe. Hey. Mwanangu, achana naye huyu. Achana naye sawa. Ila ndo isho ndo nishakwambia. Hii mimba kama sio ya Laimu, utaiona hii nyumba chungu na utapona pamoto hapa. Mimi ndo mwingine, mimi ndo mama Laimu wa Laimu. Sasa jichanganye. Na haya nayoongea na wewe hapa. Ole kule Laimu yasikia wewe ajue. Takung'oa ipua.
Mpenzi wangu, hebu ondoa shaka. Sawa.
Unajua mimi tabia yako sijaipenda. Yaani sijaipenda hata kidogo. Kila ninakopita naambiwa kuhusu wewe. Una mahusiano na mke wa mtu. Hata aibu huoni wewe. Mnakutana tena hadharani kabisa hivi watu wanaangalia. Sijapenda. Kama vipi tuachane tu kila mtu sitaki.
No, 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 please sikiliza. Sawa. Ni kweli kabisa hujaongea ya uongo. Kweli huyu mwanamke na mahusiano naye. Ila kwa ajili ya maslahi binafsi.
Maslahi?
Na
Maslahi gani hayo? Na unaongea hata aibu huna wewe.
nafanya kama yani sababu ndo ana hela. Wewe unaona unavyopendeza hivi kwa ajili yake. Ndio, sawa. Yule ndio ananipa pesa mimi ndio nakupa wewe. Kumbuka mimi nakupenda mpenzi wangu. Pia kipato changu bado ni kidogo sana.
Mimi sitaki. Si utafute za kwako.
Naelewa mpenzi wangu. Naomba unisamehe kwa hili. Naamini kwamba mambo yakikaa vizuri nitamwacha tu yule mwanamke. Labda nikwambie kitu kimoja. Ameniahidi kunifungulia biashara tena nzuri tu. Na yule mwanamke ana hela.
Weka mdole.
Abe mama.
Hivi wewe, kwa hiyo kumwambia mjomba wako sijui nini, mama hataki kunipeleka hospitali sijui nini, kwambaje huyo mjomba wako mimi namuogopa au atanifanya nini?
Lakini mama, mimi nilimwambia kawaida tu.
Umwambie kawaida, ulimwambiaje kawaida? Na ungemwambia hivi iweje? Ingekuwa umemwambia kawaida angekuja kwa nani wewe mimi, mtoto mbona pelekwe hospitali, nyumba imeuzwa, yeye yuko inauzwa nyumba. Alikuwepo? Au hicho kikao cha wewe na dada yako kuuza nyumba mlimshirikisha na yeye alikuwepo?
Yes, aliniuliza.
Vinamuhusu? Au ukajua kwamba wewe ukimwambia mimi mjomba wako ndo ataniambia nitoe hela hiyo leo leo niende nikakutafuta wewe macho? Ni binadamu muage na huruma, muage na shukurani. Toka amekufa baba yenu hapa, nani anayewahangaikia hapa? Si mimi. Unajifanya una mdomo kweli. Sasa mimi mjomba wako hata simuogopi. Na ukiwezekana ita uko mzima wa mama yako waje, siwaogopi. Nitafanya ninachojisikia. Tena ukiendelea kunivuruga mama, nitagaili kukupeleka kwenyewe nje. Tena uwe mpole. Sasa endeleza na mdomo mdomo wako. Binadamu umenyimwa shukurani. Mungu kakupa kilema hicho hujakoma, unataka upewe na kingine, si ndio? Yaani wewe na bado ni macho yako hivyo, bado unajifanya una mdomo mbea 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 mbea. Hivi ukoje? Yaani umezidi kunitibua wewe. We vipi? We mtoto vipi, umetumwa? Shi, huu vipi? We msukule umetumwa? Hivi we ukoje? Hii mitoto mitaila hii sijui ikoje hii.
Sawa.
Usiniambie leo unazonipa mimi unatoa kwake. Hata hebu uone tu, unaongea mwenyewe rahisi tu.
Mpenzi wangu, kama nisikilize basi. Nakupenda mpenzi wangu, sitaki nikuache wala uniache mimi. Wewe ndio faraja yangu ndani ya moyo wangu.
Sawa, lakini mimi sijapenda.
Basi najua upendi, lakini kwa muda tu. Sikia, nakupenda mimi. Hiyo tunamchuna alafu Aendelea zake, sisi tuendelea na mapenzi yetu.
Ukinogewa huko sinanisahau.
Hapana, siwezi. Kwa ile mshanga zenze. Wewe ulipokuwa mzuri, wewe hujui tu inapo.
Hapa ndo nanifurahisha.
Kweli.
Sawa basi.
Yale mtazamo. Pendeza.
Kweli.
Unajua mitindo yako unafanya kama kuna mrembo mmoja hivi wa Marekani mzungu hivi. Kweli?
Umeanza.
Ah, kweli mpenzi. Unajua una mitindo fulani hivi. Sasa unanionyesha, alafu unajua kuvaa, unajua kuvaa. Sio ile mshanga, sitakuvaa hivi.
Umenifurahisha sana.
Kwani wewe ulikufa ukafufuka umekuwa msukule? Ione kajinga. Toka hapa. Yaani ile sijui kisukule, sijui hivi wanawake wengine wanazaje mtoto kama huyu? Toka hapa. Ish, lione kwanza.
Hivi wewe mama, mbona una roho mbaya kiasi hicho? Yaani unavyomfanyia mtoto tu kama vile hujawahi kuzaa, au mwenzetu ulienda leba ukiwa umelewa?
Yaani wewe ungejua wewe dagaa wewe, mimi leo sijisikii kuongea na wewe. Yaani sijisikii kuongea. Hebu naomba uniache, usinichefue.
Na huyo mtoto ambaye unamfanyia hivi unavyomnyali, yaani kama vile umeona kinyesi, si mtoto wa jirani yako? Au unahisi mama yake kapenda mwanae kumzaa hivi?
Sio shida zangu.
Mama, kaa ukijua malipo ni duniani. Leo hii mwanao kampa mimba mtoto wa mtu, yaani nahisi mwanao ndo atakuja kuzaa zombi taira zezeta kabisa.
Kumbe ushasema mwanangu, sio mimi, si ndio?
Jitambue mtu mzima, mtoto wa mwenzako ni wa kwako.
Wewe tena una kauli ya kwamba ukisema mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio, leo unageuza mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Wewe mbona ueleweki?
Kutokana na matendo yako, mkubwa usipojiheshimu mdogo siwezi nikakuheshimu. Mwenyewe tu ujiheshimu na kuheshimu vipi labda kwa mfano?
Kwa hiyo sio shida zangu, yaani ungenijua huko getoni nilivyo saizi. Ye. Sijisikii kuongea. Kuna ishu zingine huku zinanipasua kichwa, wewe naye unaniletea zimepanda kimeshuka.
Ama kweli uchizi sio lazima mtu aumwe.
Shida ni kwamba yani ulivyokuwa kitumbua haujulikani nyuma wala mbele, yani wewe upo upo tu sawa. Alafu hivi ukiangalia shepu yangu na yako tunaendana? Nina miaka 45, wewe hata miaka 30 hujafika, ushazeeka, ushakongoloka, ngozi ngumu. Sasa nikwambie kitu,
Shepu na minyama uzembe. Dada wewe huoni aibu? Kaa ukijua na mtoto wako kamgia mtoto wa mtu mimba. Sasa ulivyomcheka yule na wako atachekwa hivyo hivyo.
Wewe nihusu na wewe sio shida zangu.
Ndio shida za majirani zako utajua wenyewe, mimi hata sijali.
Eh, bwana eh. Hebu toka bwana, mimi sijisikii kuongea na wewe saizi hapa. Wewe ukoje?
Toka mifanta.
Dada.
Ndio nimeshasema unafanyaje na wewe kelele.
Kelele kiwanda cha ebo ebo banana.
Utajua wewe. Huyo mwenyewe alionioa ashakufa zaidi tumeweka makaburini. Mbavu. Sasa na wewe. Huu mdomo wako huu. Huu utakuja kukuponza. Yaani mimi sijali, waambie dunia mzima hadi ndugu wa mama zako wote waje hapa. Hakuna anayemwogopa. Utanitambua.